Ebana, watu wa mwaga makopa kama yote kwenda kwa mtoto wa Zarina Hassan, huyu mtoto wa mwisho wa kiume ambaye aliachiwa na marehemu Ivan ama alizaa na marehemu Ivan. Unakumbuka Ivan alimwachia Zari watoto watatu, ama kule kwa Ivan Zarina Hassan alizaa na yule mwanaume watoto watatu, ambapo wa mwisho aliachiwa akiwa bado ni mdogo, na ndio Zari ilikuwa jicho lake liko pale zaidi kwa sababu ndo alikuwa mdogo kuliko wenzake, unaona. Lakini katika muonekano ambao anaonekana nao sasa hivi watu wamepagawa jamani, na kusema huyu mtoto mbona ndio, yani ndiye mtoto ambaye ni handsome boy kuliko watoto wote wa Zarina Hassan, ukizungumzia wale wa kiume. Wengine wanasema labda ngoja tumcheki Nillan atakavyokuja kuwa baadaye, lakini huyu mtoto bana, watu wameshusha macredit kibao mpaka wanajiuliza jamani, hivi mnajua kama ni mtoto mdogo? Kuna wengine tayari wamesema jamani, huyu mtoto muda si mrefu mtaanza kusikia huku wanakimbizana na kina Gigy Money kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu muonekano wa huyu mtoto ndio ambaye umewashtua watu wengi sana, ukizingatia ni mtoto ambaye anakuwa kwa haraka sana na vile vile anazidi kunawiri. The way kukua kwake wewe mwenyewe hadi unapenda, kiasi cha kwamba mpaka watu wamempongeza pia Zari kwa namna ambavyo amekuwa ni mama bora kwa watoto wake wote katika kuhakikisha wanakuwa vizuri, bana, wanasoma vizuri, wanavaa vizuri, wanakula vizuri, yani katika nyanja zote, yani anawapa mahitaji yote ya muhimu, unaona, kama mavazi, malazi, chakula, kimwili, kiroho, kiakili. Yani wamekuwa ni watoto ambao kweli kabisa ukiwaona wanasema yes, this is the boss lady, na hawa ni watoto wa boss lady. Sasa bana, kuna picha ambayo ameiposti Zarina Hassan, aliiposti usiku wa jana kupitia Insta story yake. Aliposti picha ya mtoto huo akiwa na muonekano ambao ndio uliopendeza watu wengi sana na kufanya watu wamwage makopa kama yote na kumuita huyu mtoto handsome boy. Bana. Zari alichokifanya, alimposti akiwa katika mavazi yake ya shule. Huko shuleni kwao huwa anavaaga suti, unaona. Then akaandika proud of you baby Licky is by. Akamtaja jina lake lile ambalo analitumia kule Instagram huyu mtoto Licky. Of course anafahamika kwa jina la hilo na watu wote wanamfahamu kwa jina hili. Kwa alivyoandika hivi, watu tumeshindwa kuelewa kwamba proud, ana proud of for him, yani ni kwa kipi, unaona? Kwa maana kwamba amegraduate ama tuseme amekuwa, yani anafurahia the way anavyoendelea kukua vizuri, kuwa na afya nzuri, ama amefanya vizuri darasani, ama ni kitu gani ambacho ana feel proud. Anyway, sio kesi. Issue ni kwamba watu wameichukua hiyo picha na kuireposti kwenye posti zao, especially kwenye fan page zote za Zarina Hassan wameposti, lakini hata mwenyewe Lick the Bae, I mean Lick Bae, huyu mtoto yeye mwenyewe naye pia ameichukua hiyo picha na kuipost kwenye Instagram page yake, na ndivyo comment za watu wengi sana zikaenda pale, na hata comment ya mama yake Zari pia ikatua pale. Lakini kwa huku kwetu Bongo, kuna huyu hapa anaitwa Malkia wa Kuchamba, naye alimpost huyo mtoto akamsifia sana, akasema da, haka katoto ni kazuri aisee, hiki ni chuma kweli, alafu kakua faster, Zari ameblesiwa haki. Unaona watu wanavyozungumza, kwa maana kwamba huyu mtoto anavutia watu wengi, unaona, na ndio hivyo anakuwa. Je, huko kadri anavyozidi kukua itakuwaje? Na unaona kabisa mashambulizi ya wadada yanavyokuwa mengi bana. Kama yule tu kaka yao Rafael, sasa hivi Zari anakuambia yuko na girlfriend wake, alafu madm kibao huko watu wanaanza kumtakataka. Je, huyu Licky anavyokuwa hivi na uhandsome huu, je huko DM mama yake yani tuseme ataweza kweli kumlinda, ataweza kweli kumchunga? Na ngoja tuopite kwenye comments za watu wengine. Kuna huyu hapa anasema huyu kakua haraka kweli. Huyu hapa akacomment akasema Nillan will look like this. Mwingine akasema mama yake mtupu sura. Huyu hapa akasema handsome kweli. Mwingine akacomment akasema wala sio uongo, kabarikiwa sana. Huyu hapa akacomment akasema sura ya mama pua si, I mean, sura ya mama pua tu sio, unaona. Mwingine akasema, mwingine akacheka, lakini mwingine akasema, mwingine akacomment akasema kwamba mashallah, lakini mwingine akacomment akasema handsome. Anyway, lakini ukienda kwenye peji yenyewe ya mtoto Licky, naye pia aliposti hiyo picha ambayo mama yake pia aliposti kule, then akaandika from Licky to handsome George.
Did you see? Yani anamaanisha kwamba kutoka Liki kwenda kwa handsome, kwenda kuwa ama kuwa handsome John George. Inamaanisha hii George ndio jina lake. Of course mimi sielewi kama jina lake OG ni George, ila ndo hivyo anakuambia, yani ametoka kuliki sasa hivi ni nani? Ni handsome. Kwa maana kwamba naye pia ameona namna ambavyo watu wanamsifia kuwa handsome. Kwa hiyo kwake imekuwa ni kama ana feel proud pia, ama ni baraka kwake, kwa maana kwamba alikuwa Liki, alikuwa anafahamika kwa jina Liki, lakini sasa hivi amebatizwa jina lingine na kuitwa Handsome George. Jamani, Zarina Hassan akacomment pale akasema my baby, alafu replies nyingi sana kwa Zari zikaenda pale. Huyu hapa akamwambia well done Mama T, yani anampongeza kwa malezi mazuri ambayo unajua picha ya mtoto ukimwona, unajua mtoto anavyoonekana, sawa, ndio picha halisi ya mazingira yake ama maisha yake anavyoishi na wazazi wake. Ukimwona mtoto amezorota kiafya au ukimwona mtoto amezorota zorota tu aeleweki, lazima tu utanyoshea kidole wazazi wake, especially mama, kwa sababu mama ndo huwa anaangaliwa katika malezi ya watoto. Kwa hapo utasema tu huyu mama jamani, anamtunzaje mtoto wake ama anamwangaliaje mtoto wake, mbona mtoto yuko hivi? Kwa hiyo hapa watu wanatoa saluti zao kwa Zarina Hassan kuona kwamba mtoto huyu anaonekana vizuri, yani ananawiri, ni afu ukizingatia ni mtoto wa mwisho ambaye aliachiwa. Kwa hiyo hata Zari pia stress nyingi sana zilikuwa juu ya huyu mtoto aliyoachwa bado mdogo, bora wenzake walikuwa wanajitambua tambua na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hivi pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vimewainspire watu wengi sana kuona Zari amekuwa ni mama bora kwa watoto wake wote wote. Unaona kila mmoja yuko katika muonekano ambao we mwenyewe unapenda, unaona. Mwingine akacomment akamwambia Zari the boss lady, baby is grown, where did time go? Unaona. Mwingine akamwambia Zari mama mkwe shikamoo. Mwingine akasema mashallah kakua. Mwingine akamwambia Zari the boss lady handsome boy. Kwa unaona. Mwingine akamtagi Zari then akapiga makofi kama yote. Anyway, tukitoka kwenye hizo replies hapa kwenye comment ya Zari baada ya kucomment kwenye post ya mtoto wake na kuandika my baby, then akaweka kiemoji cha makopa. Comment nyingine ni nyingi sana, watu huku wamecomment, naye kuna huyu rafiki mkubwa sana wa Zari akaandika my baby, lakini mwingine akasema aha, your mother's son. Your mother's son. Mwingine akasema God protect you from evil. God bless you from evil be. Unaona? Mwingine akacomment makopa, lakini huyu hapa anasema hey handsome. Mwingine akasema so handsome, you look so much like Mr. P. Jamani. Mwingine akacomment hapa, akacomment akasema wow, you look so much like your dad. Kwa wengine wamepata kumfananisha na Ivan, marehemu Ivan ambaye ni baba yake. Na ni kweli kabisa miongoni mwa watoto ambao wamechukua sura za baba yao ni huyu mtoto. Lakini kuna wengine pia wanamfananisha na Zarina Hassan. Jamani, hilo swali nitakuachia wewe. Mjaribu kumwangalia huyu mtoto mzumu kwa karibu zaidi, then uniambie, je, amefanana na marehemu baba yake Ivan ama amefanana na Zari? Mwingine akacomment akasema wow Zari, what are you feeding this boy? Mwingine akacomment akasema George, of course ameliita jina la huyu mtoto sasa George. Mwingine akamwambia ushakuwa mkaka, unaona. Mwingine akacomment akasema the cutest in that farm. Mwingine akacomment akasema growing very fast, yani kwa maana kwamba umekuwa haraka mno. Huyu hapa anasema you grew fast Liki. Mwingine akamwambia mommy's boy, aha, your ears like grandpa's. Unamfahamu wewe babu yake. Anyway, huyu hapa anasema oh handsome indeed, mashallah. Huyu hapa anasema but still my Liki, Lil Q, unaona. Kwa maana ya kwamba jina lake lingine huyu hapa ujue, kuna ile nickname yake nyingine anamuita Quinky, sijui Quincy na vitu vingine kama hivyo, na ndio hiyo iliyo stand for Lil Q. Yani ina maana hapa wengine wanamuita Liki, wengine Lil Q na mambo mengine kama hayo, lakini all in all tumepata kufahamu hapo kwamba jina lake rasmi ni George, na ndio maana yeye anasema from Lick to handsome George, unaona. Lakini huyu hapa mwingine anasema lakini bado utabaki kule kule kwenye Lil Q. Q. Mwingine akacomment akasema mashallah kakua, hongera bonge la kaka. Mwingine akacomment akasema handsome growing so fast. Mwingine akasema handsome boy. Sasa comment nyingi sana watu wanajaribu kumsifia huyu mtoto. Lakini kuna comment nyingine hapa inasema very much handsome Zari the Boss Lady, akamtagi pale, huyu hapa anasema handsome forever. Wengine wamemwaga makopa kama yote, wameshaanza kumzimikia mtoto wa watu jamani, alafu bado mdogo huyu. Mwingine akasema our boss lady son Zari the Boss Lady. Mwingine akaandika growing so fast.
Huyu hapa anasema slow down cute boy, why in hurry? Unaona, mwingine akasema wadada wa kibongo utasikia ameshafaa kwa matumizi. Jamani, wabongo washaenda hadi huko, wanakwambia kwamba wadada wa kibongo kwa namna ambavyo walivyokuwa hawanaga dogo, tayari wameshamuona mkaka watu ama mtoto watu ameshafikia maeneo hayo, basi wataanza kusema ni tayari anafaa kwa matumizi mengine wanayoyajua hayo. Lakini huyu hapa anasema you have grown bro. Mwingine akacomment akasema I saw your mom first and your first, oh so handsome leak. Mwingine akacomment akasema watoto hawachelewi jamani, huyu kakua kwenye macho yetu kabisa. Lo, sasa hivi utasikia anatembea na gigi. Anyway, kondo hivyo. Huyu hapa anasema mama is copyright, kwa maana kwamba amefanana na mama yake ambaye ni Zari. Huyu hapa anasema high school pictures. Mwingine akaandika tena handsome. Unaona, huyu hapa anasema Zari, you have done a great job, may the Lord, I mean may the good Lord continue to bless you and your children and shield you from every evil eye. Unaona, akamalizia hivyo. Huyu hapa akasema handsome boy. Comment ni nyingi jamani. Huyu hapa anasema I'm so happy for you and your family. God will keep protecting all of you. Well done my G. Amempongeza hapo G. Itakuwa huyu mtoto amegraduate, unaona. Na ndio maana hata mama yake pia amefeel proud, akamwambia I feel proud, am I proud for you Liki, na mambo mengine kama hayo. Huyu akacomment akasema you look so much like your dad Ivan. You have really grown to be a fun young man. I like that. Mwingine akasema you are super handsome. Almighty God protect you and guide every single step you take in life. Huyu hapa anasema this little man is gonna make some women happy one day. The love he gives his mom is a perfect demo. Huyu hapa anasema mashallah, my number one crush. Jamani, kashapata macrush huku. Mwingine akasema oh my G, where did the time go? Kwa kila mmoja anashangaa namna ambavyo mtoto alivyokuwa faster, and kama hivi bila shaka hapa Zari ana feel proud kwa mtoto wake, kwa maana kwamba maybe amegraduate high school. Najua shule za wenzetu ni tofauti na za huku, wenzetu kule wanawahi sana kumaliza, kwa hiyo huenda hata huyu mtoto pia amegraduate kihivyo, mama yake ana feel proud. And of course watu wengi sana walimisi kumuona, ama ni kitambo sana watu hawajauona muonekano wake kwa karibu. Kwa hiyo hii pia imeshtusha watu wengi sana kuona kwamba hata Zarina Hassan amekuza kiasi hiki, na ukizingatia huyo ndo mtoto wa mwisho ambaye aliachiwa, kwa alikuwa anamtazama kama jicho hata kabla ya kuzaa hao watoto wengine kwa Diamond Platnumz. Lakini kuna huyu hapa Zari My Queen aliposti akamtagi pale akaandika this is Liki. Unaona? Kuna mwingine akacomment akasema kumbe Zari watoto aise, kumbe Zari watoto shota sherubu, jisitiri Zari, haifai, waone haya watoto wako. Wakubwa wakubwa wasigombanie wanaume, tubu, usijifanye mdogo. Kwa anamaanisha kwamba watoto wake wameshakuwa wakubwa. Ina maana kwamba hata huyu ambaye kipindi kile ndo alionekana mdogo, sasa hivi wanaoangaliwa ni wadogo, labda ni Tiffah pamoja na Nillan, ila hawa wengine tayari wameshakuwa. Kwa hiyo watu wanamshauri Zari katika hatua hii aliyofikia, basi ajitahidi katika kujisitiri, kwa sababu hawa watoto ni wakubwa, alafu ukiangalia ndo hivyo ni watoto wa kiume, kwa ajisitiri, kwa maana kwamba watoto wake wameshakuwa kihivyo. Kwa yeye kama mama pia anatakiwa behave well, kwa sababu ndo hivyo bana, shafanya kitu tu watoto wanaweza kukuzingua pia. Japokuwa Zari anakwambia yeye maisha yake ni kwamba inapokuja swala la watoto, watoto wanaelewa kabisa kwamba huyu ni mama na mama ni star. Na tunapokuwa nyumbani ni kwamba heshima ya mama inabaki kwa mama tu. Yani mama anabaki kwa mama no matter what, no matter sio kapiga picha kafanya nini. Na ndio maana hata Zarina sana anavyoendaga swimming na watoto wake, afu anavyovaa zile swimming costume, watu wanasemaga sana kwamba Zari hivi uko na watoto wako alafu ndo hivyo nini. Yeye maisha yake, yani lifestyle yake, yeye huwa anasemaga kabisa kwamba hawa ni watoto wangu, na wanaponiona mimi wanajua kabisa huyu ni mama. Hawezi kufikiria vile ambavyo wewe unavifikiria. Anyway, mtazamo wako ni upi baada ya watu kumwaga makopa na kuwa surprised sana kwa muonekano huu wa huyu mtoto wa Zari ambaye watu wanasema amekuwa faster sana, lakini na kumsifia sana kwamba anaonekana vizuri, handsome. Anyway, utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia, na kumbuka nilikuachia swali nikakwambia the way unavyomwangalia huyu mtoto wewe, je, amefanana na Zari ama na marehemu baba yake Ivan? Utadrop comment yako hapo na tutapita nayo, lakini pia usahau kulike na kushare. Sina la ziada, ni.